Naam, Januari 26, 2025. Mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe, lakini kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, naendelea kukuhimiza subscribe, kitufe ni hapo chekundu ambacho kimeandikwa subscribe. Ukibofya utakuwa umeisha kuwa mwanafamilia yetu na chochote kizuri ambacho kitakuwa kikihappen basi utakuwa wa kwanza kukufikia. Lakini hii ni super na another nyingine exclusive interview kubwa na inaruka kupitia hapa hapa Icon TV. Nipo na Shabani Itutu. Yeye ni mwenyekiti wa chama cha siasa Tanzania, chama cha ADC, na tumepata baraka za kuwa naye leo kwenye exclusive interview kubwa ya Icon TV, na tuna mambo mengi mazuri ambayo tunakwenda kuzungumza naye. Ni mwenyekiti mpya wa chama cha ADC, na nikasema tuweze tupate nafasi pia ya kuweza kuzungumza naye. Hana mipango gani na ni mwaka wa uchaguzi huu kuelekea 2025 Oktoba. Wao kama chama cha ADC kwa ujumla wamejipangaje na mipango yao ni ipi? Salamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Unaendeleaje?
Mimi naendelea vizuri, habari ya saizi?
Naam, nimefurahi kuwa na wewe hapa na tukushukuru pia kwa sababu kwa mara yetu ya kwanza tunakuja kuzungumza na wewe kwenye exclusive interview kubwa ya Icon TV.
Asante, nashukuru sana kwa kweli.
Nani amezungumza juzi, nimemsikia makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM mpya sasa hivi. Amezungumza kwamba hana muda wa kujadili no reform no election. Anasema yeye ni wakati wa uchaguzi na kuendelea na masuala mengine.
Sasa kaka, nikueleze tu kitu kwamba mimi kiukweli mzee Wasira anatoka naye wilaya moja. Sote tunatoka Bunda. Kwa hiyo mzee Wasira mimi nimekuwa nikiwa mdogo kabla sijazaliwa, mzee Wasira mzee. Mimi nimekuwa na kwenda shule, mzee Wasira mzee. Nimeingia kwenye siasa, mzee Wasira mzee. Sasa mimi nikianza kuongelea mambo ya mzee anaweza kaniambia mambo ya tano na sasa hivi tano haipo, wala siwezi kumuongelea kwa kweli. Mimi naona kama CCM wamepotea njia na wanapaswa kuwapa vijana nafasi hizo ili chama chao kiweze kuchangamka, kuwa na mawazo mapya. Mawazo ya miaka ya 40 ya taa, mawazo ya miaka ya tano huwezi kuyaleta kwenye generation ya sasa. Kwa hiyo wanapaswa kuangalia kabisa kwamba kama hataki mazungumzo, manake huyu anaweza kaleta tatizo ndani ya nchi. Walipaswa kumkemea mapema, na ndio hicho unachokiona Chama cha Mapinduzi wanakosea sana. Hata wezi wanaoiba hela zetu hawawakemei. Hata huyu mzee Wasira anayesema hawezi kutaka mazungumzo wakati anaona kabisa uchaguzi uliopita serikali za mitaa haukuwa mzuri na sisi tunataka tuzungumze ili tuende vizuri, manake ni kwamba atakuleta mtafaruku ndani ya nchi. Hawakupaswa kumwacha, walipaswa kumkemea na kumwambia makamu, hicho unachokifanya kwa sasa utaleta taharuki ndani ya nchi.
Lakini anasema maridhiano si kwa ajili ya vyama vya siasa tu peke yake, maridhiano na wakulima, maridhiano na watu wengine.
Kwani wanaoathirika kwenye uchaguzi ni watu gani? Wanaoingiza watu kwenye uchaguzi ni watu gani? Tunaoathirika ni sisi vyama vya siasa. Sababu sisi ndo tunashika, tunakuambia Dani njoo ugombea hapa, sisi tunakusimamia. Tunakuambia Dani nenda pale ukafanye hiki, sisi tunaenda kusimamia. Kwa waathirika namba moja ni vyama vya siasa. Hakuna kanisa linaathirika na uchaguzi kwa sababu kanisa linasubiri waumini waende kanisani. Sisi tunasubiri tupate viongozi waende wakaongoza serikali ili waje pia wasimame kuandikisha makanisa. Unajua kama makanisa yanaandikishwa na Wizara ya Mambo ya Ndani? Au hujui hilo? Misikiti, makanisa vyote vinaandikishwa na Wizara ya Mambo ya Ndani. Sasa mkiwa na viongozi wa ovyo inawezekana pia wakabana hata hizo dini zenyewe. Kwa tunataka tupate viongozi wazuri kupitia siasa, na ndio maana unaona serikali imeacha kuhusika na viongozi wa vyama vya siasa, sasa wamekwenda wanahusika na viongozi wa dini kana kwamba viongozi wa dini ni viongozi wa vyama vya siasa. Ndio pale unaona wanapokosea na wanaingia gizani bila kujua kama wanaingia gizani. Wanaoathirika kwenye chaguzi hizi ni viongozi wa vyama vya siasa na sio viongozi wa dini.